Lakini jambo hili lilizungumzwa angalau kwa mwanga katika maandiko matakatifu, hata ndani ya kanisa lilizungumzwa jambo hili, hasa unaposoma kile kitabu cha Wagalatia 2 na lile fungu la 4. Mtume Paulo aliona dalili za mambo kama haya hata katika mifumo ya kanisa kuweza kuingia. Lakini tunaendelea kuonywa na maandiko matakatifu ya kwamba jambo la msingi, jambo la kuzingatia ni kusimama katika maandiko. Huo ndio usalama wetu pekee katika ulimwengu huu tunaoishi. Lakini jambo ambalo napenda tulikumbuke pia, unapoendelea kusoma baadhi ya vitabu, ushahidi unaonyesha wazi kwamba majesuiti walipofanikiwa kuiteka nchi ya Marekani, USA, United States of America, walipofanikiwa kuiteka nchi hii, kuanzia hapo Marekani imekuwa ni nchi ambayo inatumika na majasusi kuteka mataifa mengine yote. Sehemu ambayo inakuwa na upinzani na ajenda hizi na itikadi hizi na sera hizi za kipapa, sehemu hiyo inapelekewa vita za ndani. Sehemu hiyo inaambiwa kwamba ina magaidi. Sehemu hiyo inakuwa na changamoto nyingi. Majesuiti wanajaribu kufanya hivyo ili kuangusha upinzani, ili kuondoa upinzani na kuweza kupenyeza sera za kipapa hata katika katiba zao ziweze kutawala katika hizo nchi. Majasusi au majesuits walijigawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza walikimbilia katika kile kisiwa cha Malta, wakajiita kikosi cha Malta, the Knight of Malta. Hilo ni kundi la kwanza. Labda tuangalie wanashughulika na nini. Anasema ambao wanashughulika na makanisa ya Kiprotestanti ili kugeuzwa yafanane na Rumi. Wao ndio waanzilishi wa michezo ili Waprotestanti wawe na shughuli nyingi za michezo, mpira, runinga, video na mengineyo. Kwa hiyo hawa the Knight of Malta ndiyo kazi yao kubuni michezo mbalimbali kama mpira, mashindano ya ngumi, mambo ya mashindano ya warembo, mambo ya mengi sana, michezo mingi sana, ili Waprotestanti wakose muda wa kusoma maandiko matakatifu, Waprotestanti wakose muda wa kuwa na tafakari na Mungu. Hiyo ndiyo kazi ambayo majesuiti wameifanya na imekuwa ina mafanikio makubwa sana. Vijana wetu wengi sana wapo katika clubs za mipira, ni mashabiki katika mipira. Na wakati tunapofanya mambo hayo, mvuto juu ya mambo ya kiroho unapotea. Tupo katika mambo ya kuangalia mashindano ya ngumi na mambo kadha wa kadha katika majumba yetu. Mivuto ya kiroho inapotea. Waprotestanti wanashindwa kusoma maandiko matakatifu kwa ajili ya ujanja huu wa majesuiti. Na michezo hiyo imeendelea kuvumbuliwa na kugunduliwa kwa wingi kwa lengo la kuharibu kabisa akili za Waprotestanti juu ya maandiko matakatifu. Anasema lengo lao ni kuangusha Waprotestanti ili wasahau matengenezo, alafu makanisa yao yapinduliwe. Ndio wanaozifunga shule na dispensary za Waprotestanti za wana matengenezo. Wanafanya kazi ya kuwafuta wainjilisti kazi na wahubiri wanaohubiri kinyume cha Rumi. Wahubiri wote na wainjilisti wote wanaohubiri kinyume cha Rumi wanafutwa kazi na kutafutiwa sababu. Hiyo yote ni kazi ya majesuiti. Na katika kila makanisa, mhubiri yoyote ambaye anataja habari ya papa kuwa ni mpinga Kristo, hautaweza kusimama kusema kwamba papa ni mpinga Kristo wakakuacha salama. Wapo makini na jambo hilo, na kwa sababu wapo katika kila kanisa, kama tulivyosoma ile nukuu ya kwamba ni washiriki wa kila kanisa, ni viongozi wa kila kanisa, wanaingia kila sehemu. Kwa hiyo wanashughulika na jambo hilo. Yoyote anayehubiri kinyume cha Rumi, hawa wapo tayari kumuondoa kazi na kumtafutia kashfa. Kikosi cha pili cha hawa majesuiti ni wale waliokimbilia kule Paraguay, wakajiita kikosi cha Columbus, the Knight of Columbus. Kazi yao ni kubadilisha katiba za nchi za Kiprotestanti. Leo tunashuhudia kelele, tunashuhudia maandamano juu ya mabadiliko ya katiba. Ni mambo ambayo yanainjiniwa na hawa watu ambao wanajiita the Knight of Malta, the Knight of Columbus, kikosi cha Columbus ambacho kinasimamia swala zima la mabadiliko ya katiba katika kila nchi. Bahati mbaya, hata wale ambao tunajiita ni watu wa Mungu, Wakristo wa kweli, tumeingia katika mikumbo hiyo na kudai au kutafuta hizo katiba mpya, lakini hatujui ajenda zilizomo nyuma ya pazia kwamba ni nini wanachokitafuta. Wanachokitafuta ni kupachika sera za Rumi ili nchi hizo ziweze kuendesha sawasawa na Rumi inavyotaka. Hicho ni kikosi cha the Knight of Columbus.
Kikosi cha Columbus. Lakini anasema kwamba makanisa ya Kiprotestanti yenye uwezo wa kujitawala, yenye uwezo wa kutawala serikali, yanaangamizwa kwa vita za ndani, civil war. Tunashuhudia nchi nyingi ambazo zina makanisa haya zina Waprotestanti wengi ambao wana uwezo wa kujitawala, zinapelekewa vita za ndani kupitia huu mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo lengo lao linakuwa limefanikiwa. Hao wanasema hiki, hao wanasema hiki. Kikosi cha tatu kinaitwa Freemason. Kazi yao kubwa ni swala zima la umiliki wa fedha. Umiliki wa nini? Wa fedha. Na hata benki kuu ya dunia ipo chini yao. Lakini benki zote za mataifa mbalimbali, benki kuu zote za mataifa mbalimbali ni matawi yao. Lengo kubwa ni kuchapa hizo fedha na kuweza kusaidia kuendesha hizo shughuli ambazo wanatamani kuzifanikisha. Mataifa yote yapinduliwe, yaweze kufanana na Rumi, yaweze kuendeshwa kwa sera za Rumi. Wanamiliki fedha kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao za kijasusi na kupindua mataifa mbalimbali kwenye hizi vita ambazo tumesema ni vita za ndani, vita za mataifa. Inayotumika hapo ni pesa, na pesa ndiyo wanaomiliki, pesa inamilikiwa na wao. Benki kuu ya dunia ipo chini ya wao, kwa inawarahisishia kwa ajili ya kuweza kuendesha hizo vita. Kwa hiyo kama tulivyokwisha kuangalia katika nukuu moja iliyopita ya kwamba hawakosi kuwa washiriki wa kanisa lolote, hawakosi kuingia katika serikali aina yoyote, katika taifa lolote, lakini nyuma wakiwa na kiapo kingine cha upapa. Naomba tuangalie mambo machache kama tahadhari kwa sisi wa Kristo. Na jambo hili tutaenda kuliangalia katika kile kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 522 cha Kiingereza, 522, onyo kwa makanisa juu ya shirika hili. Katika hiki kitabu cha Pambano Kuu cha Kiingereza ukurasa wa 522 anasema, kule kuwa wafadhili kumewapofusha wengi wasigundue hila za adui wao. Amefaulu kupotosha maana halisi ya Biblia na kuwawekea badala yake maelekezo ya watu. Sheria ya Mungu imetupiliwa mbali na makanisa yako katika utumwa wa dhambi, wakati yakidhani kuwa yako huru. Tunafurahia mambo ya ufadhili. Kanisa linafadhiliwa hiki na hiki, kanisa linapewa misaada hii na hii, tunafurahia, tunacheka. Lakini ndani ya hiyo misaada, ndani ya huo ufadhili, kuna mambo mengine ambayo tunapaswa kuyafanya, na hapo ndipo tunaposhusha viwango vya ukweli. Kwa sababu ya huo ufadhili, hatuwezi kusema hayo mambo hadharani kwa sababu tumeshakula vya watu. Kwa watu, makanisa mengi yameingia katika mtego huo, serikali nyingi zinaingia katika mtego huo kwa sababu ya kitu kinachoitwa ufadhili. Na kwa kweli ujumbe wa kweli hauhubiriwi kwa sababu hiyo. Ufadhili, wapendwa, ndiyo sababu kubwa ambayo imefanya makanisa yetu kukanyaga ukweli chini. Nimesema ni Pambano Kuu ukurasa wa 522. Lakini rejea katika ile wa Galatia 2 na ile fungu la 4. Lakini kitu kingine ambacho kinazungumzwa, anasema kwa hiyo shetani aliamua kwamba, anasema kwa hiyo shetani, hiyo ni nukuu inayotoka katika kile kitabu cha Ujumbe wa Awali, Ujumbe wa Awali ukurasa wa 260 hadi ule ukurasa wa 262. Tutasoma kidogo hapo. Hili ni onyo kwa makanisa na washiriki wote ndani ya makanisa, wale wenye mpango wa kwenda mbinguni. Na ni onyo pia kwa wachungaji pamoja na wainjilisti wote na washiriki kwa ujumla. Anasema kwa hiyo shetani aliamua kwamba ni lazima aje kwa namna ya upole zaidi. Alikuwa tayari amekwisha kuyachafua mafundisho ya Biblia na mapokeo ambayo yalilenga kuharibu mamilioni yalikuwa yakiota mizizi kwa kina. Akizuia chuki yake, aliamua kutosisitiza kwa raia wake mateso makali, bali kuliongoza kanisa kushindania juu ya mapokeo tofauti tofauti badala juu ya imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Alipolishawishi kanisa kupokea fadhila na heshima kutoka kwa ulimwengu chini ya kisingizio cha kupokea misaada, alianza kupoteza fadhila za Mungu na Na likisha epuka kutangaza ukweli ule usiopinda ambao uliwafungia nje wale wanaopenda anasa na wale marafiki wa ulimwengu. Kanisa sasa si watu waliojitenga na wapekee kama walivyokuwa wakati moto wa mateso ulipowaka dhidi yake. Na jinsi gani dhahabu imekuwa hafifu, jinsi gani dhahabu safi imebadilika. Kwa hiyo kisingizio ni kile kile, mambo ya kupata heshima, fadhila, misaada ndiyo iliyosababisha hasa ukweli kuwekwa chini. Tunachekelea sana hivi vitu, tunapenda sana, tunawaalika hata viongozi wakubwa wa kiserikali ndani ya makanisa, lakini tunachotarajia ni kupata heshima, tunachotarajia ni kupata fedha, kupata vimisaada. Na kwa sababu hiyo ukweli wa neno la Mungu unashushwa chini kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa hiyo shetani alijua kabisa kwamba kupitia jambo hili, baada ya kile kipindi cha mateso makali kwa Wakristo, alibadilisha mbinu kwamba nisiende kwa mbinu hii, lakini kwa njia hii ya uhitaji, kuingia katika masuala mazima ya kutafuta heshima, wapendwa, kutafuta misaada. Hayo ndiyo mambo ambayo yametutenga na ukweli wa neno la Mungu. Lakini tutaenda kuangalia nukuu ya mwisho katika kile kitabu cha Ujumbe wa Awali, ukurasa wa 262 UPH. Anasema, wachungaji wanahubiri mambo laini ili kuwafaa wale wanaokiri kimwili. Hawathubutu kumhubiri Yesu na kweli za Biblia zinazochoma, kwa kuwa kama watathubutu kufanya hivyo, watu wanaokiri kimwili wasingebakia kanisani, na kuwa wengi ni matajiri, lazima wabakizwe, ingawa hawastahili kuwepo pale, kuliko shetani na malaika zake. Kwa hiyo hata wachungaji tumeingia katika mtego huo wa majesuiti, kwa sababu wako watu wenye fedha, wako watu wenye uwezo ambao matendo yao ni maovu. Hatuhubiri dhambi, ukweli unaochoma, kwa sababu tukihubiri ukweli watu hao wataondoka, na kama wataondoka tutakosa fedha. Kwa hiyo tunahubiri mambo ambayo ni laini, ambayo yanawafaa watu hawa ili waendelee kubaki kanisani. Ukweli wa neno la Mungu umeshushwa chini. Nauliza swali, kwa mambo kama haya na kwa nukuu hizi tulizosoma, je, ajenda za majesuiti ndani ya kanisa hazijafanyika? Hawajafaulu? Je, hakuna wainjilisti, hakuna wachungaji, hakuna washiriki ambao ni washabiki wa mipira, ambao hawapo clubs, kwenye clubs za mipira? Hakuna washiriki ambao ni Simba na Yanga, wachungaji ambao ni Simba na Yanga? Hakuna wachungaji washiriki wainjilisti wanaofuatilia mambo ya ngumi, michezo ya ngumi? Hatuangalii mashindano ya warembo? Je, mambo haya tunapoangalia, mvuto wa mambo ya kiroho unakaa wapi? Ni jambo la kutafakari, ndugu yangu mpendwa, tunapoendelea kutafakari habari ya ujumbe huu, ya kwamba tunaitwa kutengeneza, tunaitwa kurudi kama wana matengenezo wa kwanza, jinsi ambavyo waliupigania ukweli huu kwa kumwaga damu. Lakini Waprotestanti wa sasa ni Waprotestanti ambao tunaendelea kuungana na ulimwengu taratibu, na kumekuwa na swali kubwa, watu wanajiuliza, Ukristo wa sasa ndio ule Ukristo wa zamani? Hilo ni swali linaloibuka kwa sababu ya mambo tunayoyafanya. Mchungaji ni Simba, mwinjilisti ni Yanga. Sasa ukiangalia mambo kama haya, tunaelekea wapi? Wapendwa, mavazi, matengenezo katika mavazi, majesuiti wamefanya kazi katika hizo sekta zote. Tumekamatwa. Ni wito wangu katika jioni ya leo ya kwamba kila mmoja anayesikia ujumbe huu aweze kurejea katika matengenezo ya dhati, kuitwa katika wito huu wa matengenezo tunapomsubiri Yesu Kristo kurudi mara ya pili. Na mambo yote yanayofanyika, wapendwa, katika mataifa sio mambo ya bahati mbaya, sio mambo ya bahati nasibu, ni mambo yaliyopangwa ili yaweze kuwateka watu katika mtego wa shetani kabla Kristo hajarudi, kabla mlango wa rehema haujafungwa. Mlango wa rehema ufungwe watu wakiwa nje. Hilo ndilo kusudi la shetani. Wapendwa, napenda kuwaalika katika wito wa matengenezo, wito wa kurejea katika imani ya kweli ya Waprotestanti, wito wa kurejea katika kutangaza kile ambacho Waprotestanti walikisimamia. Papa ni mpinga Kristo, itamkwe hivyo. Tunaogopa nini kama sio hivyo vimisaada tunavyopokea? Mungu awabariki sana mnapotafakari ujumbe huu katika jioni ya leo. Bwana bariki somo hili kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.